الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka wa 1442 biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma risala min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Maana hii sio misingi yote, baadhi ya misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Risala mwandishi ni al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. قال حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نعم. ونسأله سبحانه أن يثبتنا عليه إلى الوفاة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. العلامة الفوزان حفظه الله أنزل رسالة بسم الله الرحمن الرحيم. Na hamdi kama hii hujulikana katika balagha kama bara'atul istihlal, yani ukaanza katika utangulizi, lakini utangulizi wako ulikuwa wajulisha kuwa huko mbele wataka kuzungumzia nini. Alhamdulillahi rabbil alamin hadana lilislam, sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote, aliyetuongoza sisi katika Uislamu. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, hatukuwa sisi ni wenye kuongoka lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutuongoza. Sababu hidayah ni mahadh fadla yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala mja hana uwerevu wowote katika jambo la hidayah. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anayemuongoza yule amtakaye subhanahu wa ta'ala. Kisha hapo hapo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat, amjalie kusimama imara katika huu uongofu ambao amemwelekeza Allah subhanahu wa ta'ala mja wake mpaka atakapomfikia mauti. Na hili jambo ni aziz jiddan, pamoja na kuwa baadhi ya watu uliona ni sahali mtu kubakia katika Uislamu mpaka kufa kwake ni jambo la ajabu sana, si jambo sahali kama unavyofikiria baadhi ya watu.
Ni mpaka Allah atakapokupa thabati, akakujalia imara mpaka kufa kwako. Wengi katika watu waona ni jambo la kawaida tu, mimi ni Muislamu basi nitakufa Muislamu. La wallah, si kwa uwerevu wako na kwa ujuzi wako na kwa wewe utambue Uislamu kwa ni haki, la, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na akupe thabat ndio utabakia katika Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hii ndio ghaya, usife isipokuwa ukiwa katika hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Ukifa ukiwa wewe ni Muislamu, wallahi umefaulu. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu awe daima amuomba Allah amfishe katika Uislamu na asipindishe moyo wake baada ya kuwa ashamuonjesha uongofu. Na katika dua, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, umuomba Allah asipindishe moyo wako baada ya kuwa tayari amekuongoza. Kuna maneno mazuri ya Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi, akiwa azungumza suala hili asema: ma as'aba al-intiqal min al-basar ila al-'ama, wa as'aba minhu ad-dalala ba'da al-huda wal-ma'siya ba'da at-tuqa. Ni jambo gumu lilioje mtu kushuhudilia katika nafsi yake kutoka au kutokamana alikuwa aona, ghafla amekuwa kipofu, aoni tena. Ni jambo zito sana. Hapa azungumzia haswa yule anayeona akageuka akawa kipofu, amelala akiamka macho yake hayaoni tena. Ni jambo zito sana kwa mtu mpaka kulikubali likabakia katika maisha yake, jambo zito. Lakini asema ni gumu zaidi na zito zaidi kuliko hilo mtu kubadilika kuingia katika upotofu baada ya kujua uongofu, na kuingia kwenye maasi akawa ni muovu baada ya kuwa mcha Mungu. Ili zito sana. Kisha akasema, kam min rajulin qaraba markabuhu sahila an-najah, ni wangapi katika watu ambao chombo chake kimekaribia ufuo kuokoka, amekaribia kufikia katika ufuo, atoke katika majanga yaliyoko katika bahari. Falamma hamma an yartaqiya la'iba bihi almawj faghariqa. Sasa yuataka kutoka, mara mawimbi yakamtikisa, akaanguka kazama. Wangapi? Wal khalqu kulluhum tahta hadha al-khatar, na viumbe wote wako chini ya hatari kama hii, viumbe wote. Wa qulubu al-ibad baina isba'ain min asabi' ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha, na nyoyo za watu ziko katika vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, azigeuza nyoyo kama zile anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Walaysa al'ajabu mimman halaka kayfa halak, inma al'ajabu mimman naja kayfa naja. La ajabu si yule aliangamia aliangamia vipi, la ajabu ni yule aliyeokoka Alipita vipi? Sababu ikiwa ni kuangamia, wanaoangamia ni wengi tu, lakini wale wanaosalimika wale ni wachache sana. Sasa hili ndio la ajabu, alisalimika vipi huyu? Alitumia njia gani mpaka akasalimika? Ndio ujue ule uzito katika jambo hili la kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akupe thabat katika haki mpaka utakapofikiwa na mauti. Kuna watu katika sakaratil maut pale ndio yopotea, sallallahu alaihi wasallam. Manake sheitan pale pia hamwachi yule mtu, kwa sababu ndio sehemu ya mwisho, akimkosa pale khalas, waliyadhu billah, ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Kwa mtu asidhanie kuwa amesalimika, la, aishi na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat mpaka atakapofikiwa na mauti. Usione tayari umefika. Kuna watu sahihi yuko hai na siha yake, ajua na yeye ashafika. Shafika wewe ushafika wapi? Pale roho yako itakapotolewa, ikitolewa wewe ni Muislamu, basi wewe ulifika. Roho ishatoka kwenye kiwiliwili. Ukiwa wewe ni Muislamu, basi alhamdulillah. وصلى الله وسلم على نبينا وقدوتنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعثه رحمة للعالمين، ورضي الله عن أصحابه البررة الأطهار المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. كم تكي صلاة سلام أكوتكي راذي وصحابة صلاة سلامكم Muhammad صلى الله عليه وسلم na kuwatakia radhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum na wale waliofuata kwa wema. Swala zitakazodumu kupishana kwa usiku na mchana. وبعد فهذه كلمات مختصرة في بيان عقيدة أهل السنة والجماعة. Haya ni maneno mukhtasar kifupi katika kubainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Na hapa hii itikadi atakayobainisha Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ina dalili katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa fahamu ya salafu salih. Jambo la ajabu ambalo sasa hivi mara nyingi wasikia mukhalifin wakizungumza, utawasikia wasema, hasa wakizungumza salafiyin, watu watakikana wafuate manhaj sahih na itikadi sahih, lakini sio mlioandika nyinyi katika vitabu vyenu. Mfahamu, sio mlioandika nyinyi katika vitabu vyenu. Yani wao wataka kuwakinaisha wale awam masakin wanaokuja kuwasikiliza kuwa kwa mfano kitabu kama hiki hakifai kusomeshwa kwa sababu kimeandikwa na Sheikh Al-Fauzan. Kwani yeye nani atuandikie itikadi yetu? Sheikh Al-Fauzan hii aqida aliyoandika hapa, tutaona hapa ndani kila alichokizungumza kina mategemeo katika Quran na Sunna. Kwa sisi tukisema al-aqidatu at-tahawiyya haimaanishi ni itikadi ya Tahawi. Al-Imam Tahawi aliketi chini akaandika vitu vyake kwenye kichwa chake. Vile alivyoviandika pale ni vitu ambavyo viaitakidiwa na Muislamu kwa dalili ya Qur'ani na Sunna. Al-aqidatu al-wasitiyya sio kuwa ile ni itikadi ya watu wa Wasit wametengezewa hasa, aliitunga Sheikhul Islam. Sheikhul Islam hana nafasi katika hii dini ya kuwatungia watu itikadi yao kwa akili yake, bali kila alichokizungumza amekizungumza kwa dalili na hujja, kwa dalili ya Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nenda kasome utaona yako wazi kabisa. Kwa hivyo akabainisha i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa katika maneno haya machache. Daa ila kitabatiha ma ta'ishuhu al-ummatu al-islamiyyah al-yawma min tafarruqin wa ikhtilafin. Kilichonipelekea asema kuandika Hii bayana ya aqida ahli sunnati wal jamaa ni kile ambacho leo umma wa Kiislamu waishi nacho leo katika tafarruq iliyotokea baina yao na ikhtilaf yatamathalani fi kathrati alfiraq almuasirati waljamaat almukhtalifa. Hili jambo utaliona liko wazi kabisa kwa wingi wa mapote katika asri hii tunaoishi. Kila kukicha kwa zuka pote jipya, kila kukicha kwa zuka pote jipya. Kisha sema kullun yad'u ila nihlatihi wa yuzakki jama'atahu, kila mmoja alingania watu katika mfumo wake na itikadi yake na kutakasa lile kundi lake huwa ndio liko katika haki. Hatta asbaha almuslimu aljahilu fi hayratin min amrihi man yattabi' wa biman yaqtadi, mpaka imefikia hali Muislamu ambaye ni jahil, hana ilmu ya dini, asiyejua, amechanganyikiwa katika jambo lake, hajui amfuate nani, amuige nani. Na haya maneno tushawasikia awamu wakizungumza, bali wakati mwingine katika vikao waweza kuwa umekaa talib ilmu katika familia yako, likatolewa jambo fulani, shekhe fulani ansema, akamwambia huyu shekhe ni mubtadi', jiepusheni naye. Maona sasa mashekhe wankuwa wazungumzana tena, jiona na point kweli kweli, kumbe ndo kuchanganyikiwa kule. Hata hatujui tumfuate nani. Sasa wewe hujui umfuate nani, utawahukumu vipi watu namna hiyo? Kwa hiyo imefikia hali hawajui awamu waelekee wapi, wamwige nani hawajui. Na hii ndiyo hali ya mtu ambaye hataki kutafuta ilmu ya dini. Yabidi uwe namna hii. Kazi yako wewe au manhaji yako wewe ni msikiti unaoswali. Sasa ya bakhtak, ukiswali katika msikiti wa watu wa sunna, manhaji yako itakuwa sahihi. Manhaji ya awam ni ule msikiti anaoswali. Ikiwa ni sufi, basi yule imamu ni sufi, basi yeye pia atakuwa sufi, sababu yeye kazi yake kufuata ule msikiti anaoswali. Kwa pale anaposwali Ijumaa kwa mfano, khatibu wake ndiyo manhaji yake. Ikiwa khatibu ni mtu wa sunna, basi yeye atakuwa mtu wa sunna. Ikiwa khatibu ni jitu la bid'a, na yeye pia atakuwa mtu wa bid'a. Hivi ndivyo wanavyoishi baadhi ya watu, wamechanganyikiwa. وأصبح الكافر الذي يريد أن يسلم لا يدري ما هو الإسلام الصحيح الذي قرأ وسمع عنه. Wallahi imefikia hali mpaka kafiri anayetaka kusilimu hajui sasa asilimu kwa dhehebu gani, amfuate nani, ni Uislamu upi niliyokwenda kuusoma nikauona uko sawa ili niufuate. Al-Islamu alladhi hada ilayhi al-Quran wa sunnatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao umeongozwa au uongofu wake umekuja katika Quran na sunna ya Mtume sallam. Al-Islamu alladhi mathalathu hayatu as-sahabati al-kiram wantahajathu al-qurun al-mufaddala, Uislamu ambao ulikuwa hai katika uhai wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukawa ndio mfumo waliofuata wale waliokuwa katika zile karne bora. Huu Uislamu utautafuta kwa wengi katika watu hautauona. Wa inma yara lilislam isman fil ghalib biduni musamma, mara nyingi aona Uislamu kwa watu ni jina, lakini sio ule Uislamu wenyewe. Imefikia hali Uislamu kwa baadhi ya watu ni jina tu, Muislamu basi, lakini haufuati Uislamu. Na hawa ndio wengi. Wengi katika watu utamwona mtu ni Muislamu lakini haufuati Uislamu. Bali ikija mahali kuwa hapa kuna maslahi ya tumbo lake na hapa kuna maslahi ya dini, maslahi ya dini ataketi kipembeni bwana, potelea mbali, hataki kujua, sababu kuna maslahi ya tumbo lake.
Na hawa wapata tabu, mtu enda kijumba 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 kipata tabu sana, kama makhurafi. Mtu apata tabu kwa sababu anaambiwa waache kusoma tawasuli, na ndio kitabu chake cha kukusanya mitele. Kile kitabu kile cha mfukoni kazi yake kukusanya mitele tu, huku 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 huku, ya tawasuli. Hakubali kukiacha kwa sababu kuna nini? Kuna maslaha pale ya tumbo lake. Na mengi na mengi watu hawaache kwa sababu ya maslaha. كما قال أحد المستشرقين الإسلام محجوب بأهله، يعني المنتسبين إليه بدون اتصاف بحقيقته. كما mmoja katika المستشرقين. Mustashriqin ni makafiri ambao wameusoma Uislamu kwa nia ya kutaka kuuharibu Uislamu. Mpaka leo wako. Kuna watu wapelekwa katika nchi za Kiislamu wausome Uislamu ili watie shubuhat kwa Waislamu waache Uislamu. Na wengine hufanya hivyo kisha wakasilimu. Allah akawaongoza huko. Sasa huyu mmoja asema Uislamu ni dini nzuri, lakini imefunikwa na Waislamu, watu wasijue. Akusudia wale wanaojinasibisha na Uislamu lakini hawana sifa za Uislamu wa kikweli. Uislamu waja kumwona mtu Muislamu sufi amevaa mijipete atembea mkono juu hivi, kazi yake yeye asoma dhikiri tu yakipandisha mashetani. Sasa huu Uislamu gani? Kisha yule kafiri amuonyesha mwenzake, ona yule wale ndio Waislamu wale. Huu ndio Uislamu, mimi siutaki Uislamu. Uislamu kupandisha mashetani. Sasa kuna baadhi ya Waislamu ndio sababu ya kuzuia watu wasiingie katika Uislamu. La naqulu inna al-islam mafqudun bilkulliya, hatusemi kwa Uislamu hauko kabisa wote, uko. لأن الله سبحانه ضمن بقاءه ببقاء كتابه كما قال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Hii ni dhamana Allah ataubakisha Uislamu kama vile kinavyobakia kitabu chake. وببقاء جماعة من المسلمين تقوم على تطبيقه وحفظه والدفاع عنه, na pia kwa kubakia kikundi cha Waislamu ambao watabakia wakitabikisha Uislamu sahihi na kuuhifadhi na kuutetea, kama qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, enyi mlioamini, mwenye kurtadi kati yenu nyinyi akaiwacha dini yake, Allah atakuja na watu awapenda na wao wampenda yeye. Adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin, ni wanyenyekevu kwa waumini wenzao, wakali dhidi ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata laim, wapigana vita katika njia ya Allah wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hao Allah anao watu wake. وقال تعالى وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم, mkikengeuka na kupuuza, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha badala yenu, ataleta wengine, kisha hawatakuwa mfano wenu. Watu wakishika dini kisawasawa, Allah atawanusuru. Wakiumba katika dini yake, wakawa hawataki kusimama sawasawa katika dini ya Allah, ataleta wengine watakaosimama kisawasawa. Na ndivyo ilivyo da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Watu wakileta muyua na kuanza kuiwacha da'wa kisawasawa, hawalinganii katika da'wa kisawasawa, Allah ataleta wengine wabora kuliko nyinyi ambao watasimama kisawasawa katika hili jambo na kulifikisha mbele. نعم، هي الجماعة التي قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين, hakitawacha kikundi katika umma wangu kuwa washindi katika haki. La yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah tabaraka wa ta'ala wa hum ala dhalik, hata wadhuru wao yule atakayetaka kuwanyima nusra, Wala atakayewakhalifu hawadhuru mpaka itakapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala, wakiwa katika msimamo huo huo, hawabadiliki. Pote hili litabakia ila qiyam saa, mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. ومن هنا يجب علينا التعرف على هذه الجماعة المباركة التي تمثل الإسلام الصحيح جعلنا الله منها. Na hapa ndio tuona uwajibu wa kujua hili kundi mubaraka ambalo ndio la represent na kuutoa ule Uislamu sahih katika vitendo vyao, wanaotabikisha ule Uislamu sahih. Liya'rifaha man yuridu ta'arrufa ala al-islam as-sahih wa ala ahlihi al-haqiqiyin liyaqtadiya bihim wa yasira fi rikabihim ولينضم إليها من يريد الدخول في الإسلام من الكفار. Ili walijue kundi hilo wale wanaotaka kuujua Uislamu sahihi na kutaka kuwajua wale Waislamu wa kikweli, ili kuwaiga na kufuata msafara wao, awe pamoja na wao katika wale wanaotaka kuingia katika Uislamu katika makafiri. Aujue ule Uislamu sahihi ni upi na wale wenye Uislamu sahihi ni nani. Jambo la kwanza kabisa atakalolizungumza, almuradu bilfirqati najiya ahli sunnati wal jamaa. Alfirqatu najiya nani? Hawa ahli sunnati wal jamaa ni nani? Hawa insha Allah taala kuja kuwazungumzia katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.